Amen. Kusali ni kutafuta suluhisho la mambo. Suluhisho la mambo usipolikuta kanisani, haulikuti kwingine kokote mpaka unakufa. Sasa kabla siendelea na hiyo kitu hiyo, narudi tena nyuma kule kwenye shida ya mtoto wangu. Mmoja kwa maksudi aiharibu ibada. Kwa maksudi aiharibu ibada. Kwa Mungu, Yesu aliwahi kutumia lugha ngumu sana. Aliwahi kutumia lugha ngumu. Ibada zinazofanya hizi hapa ni takatifu sana.
Oh. Amen.
Haleluya. Ni takatifu sana.
Sana.
Kani zinatakiwa kila anayekuja kufanya awe amepondeka moyo, amenyenyekea, ana hofu na matetemeko, anajua na kwenda mahali ambapo sikupastahili kuwepo. Sikupastahili. Kwanza kwa hadhi yake sikupastahili. Hii nimekwisha kuongea mara nyingi, wote mlioko hapa hakuna aliyekuwa amestahili kuishi karibu na mimi. Mimi sio Mungu. Wote mlioko hapa, wote mlioko hapa, hakuna aliyekuwa ana sifa za kuwa na urafiki na mimi, za kuwa na urafiki na mimi na kuwa karibu na mimi kwa namna yoyote, hata kukaa mbele yangu ninapoongea lolote. Hakuna yeyote mwenye sifa za kukaa mbele yangu. Hakuna. Hakuna hilo fahamu, hakuna. Hakuna. Wako watu wenye heshima kama hizi wanazitumia heshima hizi kuishi maisha ya fahari sana. Ya fahari sana. Heshima kama hii, leo hii na hatua hii niliyo nayo, wako watu hatua hii kama hii aliyo na kama hii, awe na nusu ya hatua kama hii, anakusanya watu ambao watasababisha faida kubwa kwenye maisha yake. Faida kubwa. Wewe kuja tu kukaa hapa, kukaa hapa. Hapa mimi niko mbele yako, mimi niko mbele yako, mimi. Kwa sababu mimi kuhubiri kwangu si mimi nanufaika kukuhubiria wewe. Hapana, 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 hapana. Mimi kuwa tu mbele yako, mimi wewe kukaa hapa na kuhakikishia haukustahili. Acha Mungu kutuokoa. Acha Mungu kutuokoa na kutuleta hapa. Acha kutuokoa, acha kuwa mbele za Mungu hatukustahili, tulikuwa wafu. Tulikuwa marehemu, marehemu kabisa. Acha kuwa mbele za Mungu, kuwa mbele za Mungu, acha, kule ni mbali. Kule ni mbali. Kwa hiyo kuna haja kabisa kila anayekuja kwenye maeneo haya anakuja kwa hofu na matetemeko. Kwa hofu na matetemeko. Akisema nataka nikawe sababu ya baraka ile iliyopo sasa na ambayo Mungu amekusudia kuifunua kupitia kizazi hiki. Kwa sababu iko baraka inapita makanisa 1000. Si ya makanisa 1000, ni baraka ya kuleta ufalme wa Mungu kwenye ulimwengu unaoonekana. Pengine nataka nikwambie, sehemu kubwa ya watu waliowahi kuishi na wanaoishi sasa ni wanataka kuwatoa watu kwenye ulimwengu unaoonekana na kuwapeleka ulimwengu usioonekana. Uielewe jukumu tulilo nalo sio baya. Yaani kuwatoa watu duniani na kuwapeleka mbinguni, niache niseme, nitumie lugha hiyo. Kwenda wapi? Kwenda wapi? Wanawapeleka watu wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Ile ni kuwatoa watu kwenye ulimwengu unaoonekana na kuwapeleka kwenye ulimwengu usioonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi na timu hii Na timu hii, kwa mnaojua na msiojua, mimi na timu hii tunataka kuutoa ulimwengu wa Mungu usio